Kwamba tasnia ya habari nchini inakuwa kwa kiwango kama ilivyosema cha SGR.
Labda niongeze tena hapo. Katika ushirikiano huu nadhani nyie ni mashahidi. Sasa hivi hapa mkurugenzi ametupa takwimu za watu watumiaji wa internet.
Na
Hata ukiangalia trend ya dunia, kuna shift ya kwenda kwenye online ama digital media. Kila kitu kinakwenda huko. Na sisi sasa tunataka isiwe tu kwa waandishi wa Dar es Salaam, tunataka kuona waandishi wetu wana maximize hii technology, wasije akaachwa na technology. Watu wanakuwa na blog, lakini anapofanya kazi kwenye blog yake unaona kabisa mara inasinzia, mara inakwenda vizuri namna gani. Kwa hiyo through this partnership tutahakikisha kwamba tunawajengea uwezo waandishi ili sasa waweze kumaximize technology kwa manufaa ya nchi na manufaa yao pia, kwa sababu sote tunafahamu kwamba if you are not coping with technology, basi you are living in a third world labda. Kwa hiyo this is another benefit of this partnership.
niwashukuru kwamba mmetusikiliza tangu mwanzo mpaka mwisho, lakini kabla sija conclude ni kwamba tunatarajia wanahabari katika club zao zote nchini tutawafikia, na kwa ushirikiano na UTPC tutahakikisha kila press club inakuwa angalau ina watu ambao wako kwenye mafunzo tutakayofanya wameshiriki. Lakini wakati wa mashindano ambayo tunatarajia inaweza ikaanza mwezi Februari au mwezi Machi mwakani, kutakuwa na ushiriki kutoka press club zote, lakini hata ambao sio wanachama wa press clubs, nadhani tuwe tuko wazi kabisa kwamba mwanahabari yeyote nchini ana haki ya kushiriki katika shindano hilo, na tunatarajia makubwa kutoka kwenu wanahabari. Asante.
Nashukuru sana.
Asante sana. Kama